Kukata tamaa, watu wengi hili neno wanalitumia sana, lakini tukisema mtu amekata tamaa, hasa tafsiri yake ni nini? Tunasema kuna namna nne unaweza ukatafsiri hali ya kukata tamaa. Ya kwanza tunasema ni ile hali ya kupoteza matumaini au kupoteza matarajio. Kutumaini kitu maana yake unaamini kuna kitu fulani kinaweza kukatokea. Sasa unapopoteza ile hali ya matarajio kwamba hicho kitu hakitatokea tena, na unakubaliana ndani yako kwamba hicho kitu hakitatokea, tunasema huyu mtu sasa amekata tamaa. Yaani yale matarajio ameyapoteza tena, hana matumaini kama kuna kitu fulani kitatokea tena kwenye maisha yake. Ya pili, tafsiri ya pili ya kukata tamaa ni ile hali ya kuamua kutojaribu tena kwa sababu ya kuona hautafanikiwa. Kwamba unayo fursa ya kujaribu tena lakini hauko tayari kujaribu tena. Kwa hiyo mtu amefeli darasa la 7 au amefeli form 4, anayo fursa ya kurudia mtihani, lakini hayuko tayari kurudia kwa sababu anaamini hata akirudia hakuna mabadiliko yote ambayo yatapatikana naye kurudia kwake. Kwa hiyo huyu tunamweka kwenye kundi la watu ambao wamekata tamaa. Aina ya tatu, matafsiri ya tatu tunasema ni ile hali ya kuvunjika moyo au kukosa nguvu za kufanya. Kwamba unaweza ukawa unajua kabisa hiki ni kitu sahihi cha kukifanya. Mimi kwa kweli kwa hali nilionayo sasa hivi natakiwa nifanye jambo fulani, lakini ndani yako hakuna nguvu za kukuwezesha kufanya kile kitu. Kwamba sio kwamba hujui, unajua kabisa kabisa hii hali nilionayo kwa kweli inahitaji kuchukua hatua fulani, lakini huwezi, una ule nguvu ya ndani, msukumo wa ndani wa kufanya kile kitu. Kwa hiyo tunasema huyu sasa tunamweka kwenye kundi la watu ambao wamekata tamaa. Hii ni tafsiri pia ya kukata tamaa. Na tafsiri ya nne ya kukata tamaa tunasema ni pale ambapo kuna kitu bado unakitamani kwenye maisha yako. Unaamini kabisa hichi kitu nakitaka, na inawezekana ni ndoto yako kwa muda mrefu, lakini ndani yako unaona kabisa kwamba siwezi kukipata. Yaani ni kama vile mnakumbuka tukiwa shule ya msingi nafikiri tulisoma hadithi ya sungura wa kurukia ndizi. Akazirukia, baadaye akaona ameshindwa, akasema sizitaki mbichi hizi. Kwa kuna watu wa namna hiyo kwamba kuna kitu amekuwa ni ndoto yake ya siku nyingi, ni kitu cha muda mrefu anakitamani, lakini imefika sehemu ameweka hitimisho kwamba sitaweza kukipata.
Ndio.
Sasa watu wa namna hii katika makundi tunasema hii ndio tafsiri halisi ya mtu ambaye amekata tamaa. Kwa hiyo ukimwangalia mtu kwa jicho hilo unaweza ukasema huyu sasa ndio tunaweza tukamweka kwamba huyu ni mtu ambaye amekata tamaa. Kwa hiyo ndio tafsiri halisi sana ya kukata tamaa. Na labda niseme kwamba hali ya kukata tamaa inaanzia ndani. Yaani sio kitu ambacho kinaanzia nje. Kwa hiyo jambo la kwanza unatakiwa kujua hali ya kukata tamaa inaanzia ndani. Mara nyingi inaanza kwenye moyo wako. Afu inafika kwenye akili yako. Moyo wako maana ni hisia. Unaanza kupata hisia za kutokufurahia maisha, hisia za kutokutaka kufanya kitu tena, hisia zile za kuona kwamba haya mambo hayawezekani. Alafu akili yako inaanza kukubali sasa kwamba ni kweli unachoamini kwenye moyo wako ndicho kilivyo. Hakuna suluhisho ya hili jambo. Kwa hapo sasa tunasema huyu mtu sasa ameanza kukata tamaa. Kwa hiyo kwanza inaanzia ndani. Lakini jambo la pili ambalo tunataka kujua ni kwamba kukata tamaa ni jambo endelevu, sio jambo ambalo linatokea usiku mmoja.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye tu anakata tamaa asubuhi tu ameamka akasema ukaona wewe amekata tamaa ya biashara leo, amekata tamaa ya kusoma leo. Hapana. Ni swala ambalo linakuwa ni endelevu kwa sababu ni mazungumzo ambayo yanaendelea ndani ya moyo wako na ndani ya akili yako kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna majadiliano mengi sana yanaendelea. Nifanye hivi, labda nijaribu hiki, inakwambia hapana. Kwa hiyo unaweza ukachukua, kuna mtu anaweza kuchukua hata mwaka mzima kabla hajakata tamaa. Kuna mwingine miaka miwili, kuna mwingine miezi, lakini ni kitu ambacho hakiwezi kutokea tu instant, mara moja tu. Hapana. Lazima kuna mwendelezo wa vitu fulani vitakuwa vimetokea kwa muda mrefu na mazungumzo ya ndani ya muda mrefu mpaka amemfikisha mtu kwenye kukata tamaa. Kwa hiyo kwa upana wake naweza kusema hii ndio tafsiri halisi ya kukata tamaa kwenye maisha.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, nini msukumo au sababu ya watu wengi kuingia kwenye hayo yote ya kukata tamaa?
Yeah, of course kuna sababu mbalimbali, lakini kuna sababu kama tatu ambazo ni za msingi sana kwa nini watu wanakata tamaa.
Ndio.
Ya kwanza tunasema ni sababu ya kihisia au maumivu ya kihisia, tunaita emotional pain, kwamba watu wanakuwa na maumivu ya kihisia ambayo yamedumu kwa muda mrefu. Na haya yanatokana na vitu mbalimbali. Kwa mfano nafikiri kuna msikilizaji wetu mmoja hapa alisema alimpoteza ndugu yake ambaye alikuwa ni kama pacha wake. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ni kumpoteza yule mtu wa karibu yako sana, akakusababishia lile pengo ukaona kama vile haliwezi kuzibika tena kwenye maisha yako. Umeona? Wakati mwingine inawezekana sio swala la mahusiano peke yake, lakini inawezekana wakati mwingine ni maumivu ya kuumizwa kwa kitu fulani kutokea ambacho hukuwa umekifikiria kwamba kinaweza ikatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunasema kuna maumivu fulani ya kihisia ambayo watu wanayapitia. Kwa mfano nilisoma utafiti fulani kule nchini Marekani, walikuwa wanasema pia watoto ambao wale wamefanyiwa bullying. Bullying ni wale watoto unakuta wanaonewa shuleni, unaona, kwa muda mrefu.
Uonevu.
Wanasemaga wale watoto wakiwa wakubwa wanakuwa ni watu ambao wanakuwa ni wamekata tamaa sana kwenye maisha yao. Kwa hiyo kuna hali fulani ya maumivu ya kukaa nayo kwa muda mrefu. Kwa mfano hivi tunavyozungumza, Kuna mtu anatusikiliza lakini amekuwa amekaa kwenye maumivu ya moyo ya muda mrefu ambayo ametokana na sababu fulani. Sasa ile hali ikiendelea bila kuifanyia ufumbuzi au bila kuitafutia suluhisho, inakupelekea sehemu sasa unaona mimi ni mtu ambaye nimekata tamaa kabisa, au siwezi kuendelea tena na maisha.
Ndio.
Kwa hiyo ya kwanza ni emotion pain, kwamba kuna maumivu ya kihisia ambayo mtu anapatana nayo kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Lakini cha pili tunasema ni mambo yasiyotarajiwa. Kwa Kiingereza tunasema unexpected triggering event, kwamba ni mambo ambayo hukuyatarajia kwenye maisha yako afu yanakuwa yametokea ghafla sana. Of course swala la kufiwa pia linaingia hapo, ni mojawapo, kwamba mtu labda alikuwa na wazazi wake. Kwa mfano nimekutana na kesi moja ya kijana mmoja ambaye alikuwa, of course alikuwa hatilii maanani sana shule kwa sababu alikuwa anaamini wazazi wake wana uwezo, na alikuwa na kiburi fulani, hata ulikuwa ukiongea naye, nilipata fursa pia ya kuongea naye wakati haijamtokea hiyo hali, ukakuta anaamini wazazi wake. Sasa mimi wazazi washaniambia hata nikifeli nitapelekwa shule nzuri, nitaenda kusoma Marekani, kuna chuo ameshakijua ataenda kusoma. Sasa bahati mbaya sana kilichotokea, wazazi wake walikuja wakafariki kwenye ajali ya gari wote wawili. Sasa yule kijana ni mpaka sasa hivi hajarecover vizuri, kwa sababu ni tukio ambalo hakuwa amefikiria kwenye maisha yake kama linaweza likatokea kwenye maisha yake.
Itatokea.
Kwa hiyo inawezekana ni tatizo kama hilo, au mwingine unakuta amepata ulemavu, labda amepata ajali akapata ulemavu wa ghafla ambao hakuwa ameutarajia sana, anaanza kuishi katika namna ambayo hakuwa amejua kama mwanzoni anaweza akaishi namna hiyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hatujavitarajia kwenye maisha yetu vinaweza vikatokea, vikitokea ghafla vinaweza vikamsababisha mtu apate shock tunasema.
Ndio.
Akipata ile shock anaingia kwenye kundi la watu wanaokata tamaa.
Sawa sawa.
Na ya mwisho tunasema ni kufeli kwa kujirudia, repeated failure. Kwamba unafanya kinafeli, yani kitu iko umejaribu mara mara nyingi mno.
Fanya kinafeli.
Yaani umejaribu mara nyingi sana. Kwa hiyo umefanya biashara. Kuna mtu hapa amesema pia alikuwa anafanya biashara, anasema kila biashara alikuwa amejaribu imefeli. Wakati mwingine hata kwenye mahusiano kila mtu amejaribu mahusiano ya kwanza amefeli. Mahusiano mwingine amesema wanaume wote ni mbwa bwana. Yaani ameshafika sehemu amekata tamaa, anaona kwamba hiki kitu hakiwezekani. Kuna watu ambao kuna vitu wakiviona, wewe umevifanya, kwa mfano Lambert au Mabula umevifanya, wanaamini unaigiza, hawaamini kama ni kweli. Kwa sababu wameshakata tamaa, wanaona kabisa no, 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 haiwezekani kitu kama hichi, haiwezekani jambo kama hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshakata tamaa. Kwa hiyo hizi ni sababu tatu kubwa ambazo zinasababisha watu wengi sana wakate tamaa kwenye maisha. Kwa hiyo inawezekana ni maumivu ya kihisia, emotion pain, au ni matukio ambayo hajatarajia, au ni kufeli kwa kujirudia kwa mara nyingi kunampelekea mtu baadaye anakata tamaa. Na hii kufeli kwa kujirudia ni kwa sababu mtu anakuwa focus kwenye kujirekebisha, na focus kwenye, yani akifeli anashindwa kutofautisha kwamba amefeli kwa kufanya au yeye ndo amefeli. Kwa hiyo anajichukulia yeye ndo failure badala ya kuchukulia kwamba njia aliyofanya ndo imefeli.
Yeah.
Kwa hiyo ndio matatizo yanakuja hapo.
Au visingizio kwamba mimi nimefelishwa.
Sasa ya. Kwa hiyo unakuta hivyo ndio vitu ambavyo vinasababisha watu wanaingia sasa kwenye mkumbo wa wakati wa.
Hebu rudia hapo. Anaangalia nini?
Yaani yeye anachoangalia akifeli sasa, haangalii kwamba kilichofeli ni namna alivyofanya. Anaangalia mimi ndio nimefeli. Yaani anachukua, tunasema anatake ile personal. Unajua kwa mfano nilisoma mfano mmoja wa huyu mchezaji wa Manchester United, Pogba.
Pogba.
Paul Pogba. Paul Pogba alikuwa Manchester United zamani. Alafu baadaye alikulia pale.
Yeah, ndo kakulia pale pale.
Baadaye akaonekana afiti sio kwenye system, yani wakampeleka sio timu gani huko akaenda.
Flop.
Baadaye wamekuja kumnunua yani kwa almost karibu mara 100 kabisa ya ile bei ambayo walikuwa wamemuuzia mwanzoni.
Bei ndefu.
Sasa unaweza kusema kwamba huyu mtu angetakiwa akate tamaa kwamba bwana mimi nimekulia hapa lakini wameniona sina thamani, umeona? Kwa hiyo yeye hakuangalia kwamba kumbe kufeli kwangu sio mimi ndo failure. Yaani wewe sio ndo ambaye umeshindwa.
Sawa sawa.
Kilichoshindikana ni kile ulichokifanya. Ndio maana mtu anaweza akafeli tena akarudia akafaulu.
Sawa.
Kwa maana kama ingekuwa ndo mtu aliyofeli kabisa, maana asingetakiwa kufaulu tena. Yeah.
Okay, kwa hiyo issue ni kwamba kutazama njia. Usifanye jambo lile lile ulilofeli, yaani usitumie njia ile ile iliyokufanya ufeli kujaribu tena.
Okay.
Yaani unajua wakati mwingine kufeli kwako ni kutumia njia ile ile kwa jambo lile lile pengine, au vipi?
Lile lile. Yeah.
Alright, sawa. Sasa pengine dalili gani zinaweza zikaanza kuonesha kwamba nimeanza kukata tamaa,
Kata tamaa.
Kukata tamaa.
au huyu ninavyomtazama hizi dalili hizi hizi za kukata tamaa?
Yeah.
Na wakati mwingine mtu anaweza
Bwana.
Ni kweli.
kahajijui kwamba
Sasa hapa kuna dalili kama 7 ambazo tunaweza tukaziangalia za mtu ambaye tunaweza kusema huyu sasa ameanza kuingia kwenye kukata tamaa au ameshakata tamaa. Ya kwanza tunasema huyu mtu kwamba haamini katika uwezekano wa hali yake kubadilika. Yaani haamini kabisa. Yaani yeye anaamini vile alivyo au tatizo ambalo anakumbana nalo haliwezekani kubadilika kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo utajaribu kumwambia mambo mengi, utajaribu kumwambia possibilities nyingi, lakini anaweza akakusikiliza afu mwisho wa siku akasema wewe hujui mimi ninachokipitia wewe. Wewe unasema tu. Yaani haamini kama kabisa ile hali yake yeye inaweza kubadilika. Yaani ni kwamba tunasema Ameinunua ile hali yake au ameikubali ile hali yake na ameitafsiri kwamba yeye ndivyo alivyo na maisha yake yataishia hivyo siku zote za maisha yake. Hakuna namna hiyo hali inaweza ikabadilika.
Sawa sawa.
Sasa ukianza kumuona mtu ana mtazamo huo, maanake huyu tunaanza kumuingiza kwenye kundi la watu ambao wamekata tamaa. Kwa hiyo utamwambia mambo mengi sana. Kwa mfano mimi nafundisha, unakwenda unamwambia mtu possibilities mbalimbali, unaweza ukafanya hiki, unaweza, anakusikiliza, baadaye anasema wewe unaongea tu, mimi sidhani kama naweza nikafanikiwa. Sasa huyo tunaanza kumwambia kwamba huyu sasa kwenye akili yake tayari amekata tamaa, kwa sababu amefunga milango yote ya uwezekano wa yeye kubadilisha ile hali ambayo anayo sasa hivi. Dalili ya pili, huyu mtu kila wakati anaamini kwamba watu wengine ndio sababu ya yeye kuwa vile alivyo sasa hivi. Aamini kwamba yeye mwenyewe ana uwezo wa kubadilisha maisha yake. Anaamini kwamba mimi nilivyo sasa hivi, changamoto ninazozipitia, sababu kubwa ni bosi wangu, sababu kubwa ni mtu fulani. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba hakuna kitu ninachoweza kukifanya nikabadilisha ile hali ambayo inanipitia. Kwa hiyo anaamini kwamba watu wengine ndio hasa ndio sababu ya yeye kuwa hivyo. Unajua kuna watu wengine mpaka ni watu wazima kabisa, lakini ukikutana nao anakwambia mimi siwezi, mimi babangu bwana kunisomesha. Mtu ana miaka 60 wakati huo, mtu ana miaka 50, unashindwa kumuelewa. Ni kwa sababu ukishakata tamaa huoni possibility nyingine yoyote, yaani huoni fursa nyingine yoyote kwenye maisha yako. Kwa hiyo dalili ya pili ni kwamba kila wakati ukiongea naye huyo mtu atakuwa anaamini watu wengine ndio ambao wamesababisha hali yake, na pia hao watu ndio wanawajibika kubadilisha hali yake. Kwa hiyo ataweza kusema mimi bana ni kwa sababu hawanisaidii bana. Yule angetaka, yule mjomba wangu angetaka kunibadilisha maisha yangu, angenibadilisha bana. Lakini ndio hivyo, yeye anakula tu maisha, mimi anijali. Yaani anaamini watu wengine zaidi kwamba ndio wana wajibu kwenye maisha yake.
Kwenye maisha yake.
Kwa hiyo nasema huyu pia anaingia kwenye hili kundi la dalili za watu wanaokata tamaa. Ya tatu ni kwamba huwa anaona kwamba kila mtu hamjali, apay attention. Yaani hawa ndio watu ambao pia wanaingia sana kwenye malalamiko. Yaani anaona kama vile kwanza wanaona kila mtu ana wajibu wa kuwa sehemu ya maisha yao, wa kuwajibika na maisha yao, kuwasaidia.
Kuwasaidia.
Kwa hiyo tafsiri yao ni kwamba kila mtu amjali. Kwa hiyo ataona, atalaumu serikali leo, kesho atalaumu mwenyekiti wa mtaa, kesho kutwa atalaumu Times FM, kesho kutwa atalaumu baba, kesho kutwa, kwa sababu kila mtu anaona kama vile hamjali.
Ndio.
Yaani anaona kama vile wewe upay attention kwenye matatizo yake. Yaani wewe ndio unawajibika zaidi kwenye matatizo yake kuliko mtu mwingine yote. Kwa hiyo mtu ambaye yes, mtu ambaye ameingia kwenye kundi hili tunasema huyu ni mtu ambaye hii ni dalili kama hajakata tamaa basi huyu ataelekea sio muda mrefu sana ataingia kwenye watu ambao wamekata tamaa.
Anaona mdharau.
Ya nne ni kwamba mtu ambaye dalili ya kukata tamaa ni kwamba kila akisikia mafanikio ya wenzake, kila anaposikia kwamba kuna watu fulani wamefanikiwa au mtu fulani ametoka kwenye tatizo hili, anaamini hao watu ni special sana. Yaani anaamini hao watu ni wa kipekee. Yaani wana bahati tu ambayo yeye katika maisha yake hiyo bahati hana. Kwamba Mabula bwana ni mtu special mpaka amefanikiwa kufanya kazi nani bwana Times FM, mimi sitaweza. Yule jamaa ana kipaji tofauti. Yaani anaamini kwamba kuna watu ambao wana vitu vya tofauti ambavyo yeye katika hali yake hawezi kusaidika. Unajua kuna wakati fulani nilitoa mfano mmoja kwamba nilisoma na hii nafikiri ipo kwenye YouTube, kuna mtu mmoja ambaye ni alikuwa mchoma mahindi kule Kenya. Akawa ana save mpaka akanunua gari. Akasave mpaka akanunua gari. Yule jamaa alipotoa ile story, alipotoa sehemu, jamaa akasema haiwezekani hicho kitu. Umeona? Lakini ukifuatilia, yani ana logic inakubali namna ambavyo yeye alifanya vile vitu vyake. Sasa mtu aliyekata tamaa huwaga haamini katika hivyo vitu. Anakuambia huo ni uzushi. Cha tano ni kwamba huyu mtu ni kwamba hayuko tayari kujaribu kitu kipya. Hata kama wewe unafanya hicho kitu na kimefanikiwa, lakini yeye hatakuwa tayari kujaribu kitu kipya. Atakwambia bwana, mimi nimeshajaribu mambo mengi sana. Hamna kitu kipya ambacho kwenye maisha yangu unaweza ukaniambia. Nimeshajaribu kila kitu, biashara zote nimeshafanya. Wewe huwezi ukaniambia hapa Tanzania huwezi ukafanikiwa bwana. Kwa hiyo hayuko tayari kabisa kujaribu kitu kipya. Cha sita tunasema huwaga anakuwa na maneno ya kukata tamaa kila wakati ambayo yanatoka mdomoni mwake. Kwa anasema nafikiri bwana sina thamani ya kuendelea kuishi bwana. Mimi naona bwana hakuna mtu anayenithamini kwenye maisha yangu. Mimi sitaki tena kufanya. Yaani amejikinai tunasema. Anajiona kama vile hafai, anajiona kama vile sio mtu ambaye anaweza akapata chochote kile kwenye maisha yake. Na dalili ya saba ni kwamba tunasema huwa haenjoy company ya watu wengine. Yaani ni mtu ambaye pia anapenda kukaa peke yake peke yake, anapenda kufanya mambo yake mwenyewe mwenyewe. Mkikaa wote anaona kama vile mnamsemanga semanga, wewe ukielezea story yako kama sasa nimepiga deal fulani biashara, anaona kama vile huyu jamaa naye anajidai na nini, yani hapendi kujichanganya na watu kwa namna hiyo.
Anaona walipiga lingi.
Hizi dalili ukimwangalia mtu unaweza ukaanza kujua kabisa huyu mtu ambaye anakata tamaa au anaelekea sasa kwenye kukata tamaa.
Huyu kakata tamaa.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia.
Na huyu mara nyingi pia anaweza akawa ni mtu ambaye haamini katika kufanikiwa kwa mwenzake, yaani kwa sababu alikata tamaa katika mambo, katika utangazaji, anasema yule labda hawezi kufanikiwa, na ndio huyo huyo design.
Ya wapo hivyo. Yaani mtu akishakata tamaa, kwa sababu ukishakata tamaa huamini katika possibilities, huamini katika uwezekano wa mambo.
Kwa hiyo ukija na mambo yako ukaanza kunieleza mimi, unajua bana mimi nilikuwa hivi. Anakusikia anasema, hawa ni
Hawa
Huu uzushi huu.
nimeshakutana na watu wengi sana. Anakwambia, nyinyi mnaongea tu bana, huo ni uzushi tu.
Afiki popote huu.
Au fika hamna kitu hapo, ni maneno matupu hayo. Sasa hawa watu unaanza kuwajua kabisa hawa, huyu ni kwamba amekata tamaa kwa namna fulani, umeona?
wamekata lindi.
Kwa hiyo aamini katika kile ambacho kinazungumzwa. Yeah. Kuna mambo manne mtu anaweza akayafanya.
Ndio.
Ndio.
Ya, kama unapitia katika hali ya kukata tamaa, unaingia kwenye hali ya kukata tamaa, umeshakata tamaa sasa hivi unapotusikiliza.
Ndio.
Ya kwanza ni kwamba lazima ujue kesho yako inakutegemea wewe. Kesho yako inakutegemea. Mwanasaikolojia mmoja alisema maisha yetu 90% ni vile ambavyo sisi tunafanya baada ya tukio kutokea, na 10% inatokana tuna tukio lenyewe. Kwa hiyo wewe ndio ambao umebeba hatima ya maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya kukata tamaa, la kwanza ujue kwamba hakuna mtu anaweza akakutoa hapo kwanza.
Okay.
Wewe mwenyewe ni namba moja. Lazima ujue hilo jambo. Kwa hata kama utalia, hata kama utafanya nini, lakini jua tu kwamba mimi ndio muhusika nambari moja wa kubadilisha hii hali ambayo ninaipitia au naelekea kuipitia.
Wa maisha yangu.
Hilo ni jambo la kwanza. Kwa lazima akili yako ikubali hilo jambo. Usipokubali hautachukua hatua zote ambazo ni za muhimu kufanya. Jambo la pili ni kwamba kubali, acknowledge kwamba nipo kwenye hali ya kukata tamaa. Unajua kuna ile hali ya self denial, yani mtu anakataa. Unaona kabisa huyu mtu anapitia, amekata tamaa lakini hataki kukubali kwamba mimi nimekata tamaa.
Kafeli.
Sasa tunasema kubali kwamba kukubali umekata tamaa haimaanishi kwamba ndio mambo yameharibika, hapana. Ni njia mojawapo ya kukupatia dawa wewe, kwamba ujue kabisa, kwa sababu ukishajijua umekata tamaa, utajua pia namna gani vitu vya kufanya baadaye.
Usijibishie.
Usijibishie. Kwa hiyo unaona kabisa kwa kweli mimi. Ukikaa mwenyewe sasa unajua uzuri ukata tamaa, uhitaji kuambiwa na mtu. Wewe mwenyewe tu unajijua.
Unaona maisha
Unaona kabisa maisha umepigika, yani unasema kabisa yani mimi kweli nimeamka asubuhi leo lakini nasikiliza hapa
Moyo wako unasema kabisa.
sina.
Times, lakini ukweli ni kwamba mimi ni mmoja wao ananizungumzia hapa. Yaani unajisikia kabisa kule ndani.
Ndio.
Sasa tunasema kubali kwamba mimi bana nimekata nini?
Ndio.
Nimekata tamani, kwa kweli maisha yangu ni magumu au vitu fulani haviko sawa sawa.
Tamaa.
Sasa cha tatu unachotakiwa kujua, wewe si wa kwanza kukata tamaa.
Sawa sawa.
Au wewe si wa kwanza kupitia hali ambayo unaipitia sasa hivi. Kama umepoteza mzazi, kuna mtu alishakupoteza mzazi.
Ndio.
Kama wewe ulishakupoteza mchumba, kuna mtu alishakupoteza mchumba.
Ndio.
Kama umepata ulemavu ambao hukutarajia, kuna watu ambao wamepata ulemavu. Kama wewe sio wa kwanza.
Kama ulifeli, kuna watu walifeli na mabilionea sasa hivi.
Kama ulifeli, kuna watu walifeli. Na mimi nilishakutana na mwalimu wangu mmoja alipataga 0 form 6. Lakini sasa hivi ni doctor wa PhD. Na alinifundisha chuo kikuu. Umeona? Kwa hiyo sio wa kwanza, kuna watu ambao walipitia hiyo hali. Unajua kuna watu wengine wanafikiri wana special problem. Kwamba tatizo langu mimi ni la kipekee sana, hakuna mtu ambaye kukutana nao duniani. Si kweli, ni uongo. Kila mtu amepitia hali ambayo wewe sasa hivi unaipitia na wapo ambao wametoka kwenye hali. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo unatakiwa kujua. La nne ni kwamba usiishi katika hali ya kujilaumu au ya kujijutia. Kuna watu wamekata tamaa kwa sababu ya makosa yao wenyewe. Yaani walifanya kitu ndio kikawaingiza katika hali ya kukata tamaa. Sasa tunasema usijiingize katika hali ya kujilaumu kila saa. Kila saa unajilaumu. Ningejua ile sababu kwa nini nilifanya uamuzi? Kwa nini nilifanya? Yaani kila saa ni mtu wa kujilaumu. No, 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 hapana. Ukiwa hivyo maana yake utaendelea, ile hali ya kukata tamaa itazidi kuongezeka kwenye maisha yako. Tunasema jizuie kujilaumu. Jizuie kujilaumu. Na hii unaweza ukafanya kitu tunaita self talk. Fanya positive talk kwako mwenyewe kwamba ni kweli nimekosea mimi Mabula, lakini naamini next time nitafanya vizuri zaidi. Lazima ujitengee muda, kwa sababu usipofanya hivyo Mabula ni kwamba haya mambo yatakuzidi akili yako. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo jiwekee utaratibu wa kujiambia yale maneno ambayo yanakujenga. Wakati mwingine hautapata mtu akukwambia hayo maneno isipokuwa ni wewe mwenyewe. Sababu kuna hali ukipitia kuna mtu anataka kujiambatanisha na wewe, lakini wewe ndio unajijua zaidi.
Sawa sawa.
Lakini jambo la mwisho la tano ambalo ningependa kusema ni kwamba lazima uchukue hatua. Kuna watu wakikaa katika hali ya kukata tamaa wanajifungia tu ndani.
Sawa sawa.
Unakuta tu ameenda amekaa tu bichi peke yake kutwa nzima yuko pale. Unakuta tu amekaa ndani, amefunga simu zake, hapatikani, afanye nini. Tunasema unapopitia hali ya kukata tamaa, hakikisha unachukua hatua za kutatua ile hali. Unajua ukiwa katika hali ya kukata tamaa, mtego mmoja wapo unakuwa hivi Lambert. Uamini kama kuna mtu yuko tayari kukusikiliza na uamini kama kuna mtu anakujali. Kwa hiyo mara nyingi jaribu kubwa ninalokutana nao ni kwamba hata nikimwambia mtu hakuna atakaye nisaidie. Wakati mwingine kwenye kukata tamaa sio issue kwamba mtu akusaidie, issue ya kukusikilize.
Ndio.
Upate useme, uzungumze.
Auheni.
Sasa ile kitu ndio inaleta ile aoni. Kwa hiyo usijifungie ndani, chukua hatua, fanya kitu fulani, nenda kwa mtu fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo tunasema ni kitu ambacho ni mambo matano ukiyafanya yanaweza kukusaidia kutoka kwenye hali ya kukata tamaa.
Asante.
Asante Joel. Bana, na haswa hivi Joel, kwa mfano ni kwa kiasi gani jamii ambayo inanizunguka mimi inaweza ikawa ni sababu ya kukata tamaa?
Yeah, jamii inaweza ikahusika sana kwa sababu ukweli ni kwamba kwanza ni tukubali kwamba tumezungukwa na watu wengi waliokata tamaa. Kwa hiyo na kukata tamaa tunasema ni contingency, yani ni kunaambukiza.
Ni mwendelezo unaambukiza.
Yani kama ambavyo mtu anaweza kaambukiza mafua. Kukata tamaa pia mtu, yes, mtu anaweza akakuambukiza kabisa kukata tamaa.
Au kukojoa.
Na anakuambukizaje? Ni kwamba anapozungumzia hali yake ya kukata tamaa anakujumlisha na wewe. Yaani kwa mfano mtu anaposema sasa siku hizi kazi sasa hatuwezi kupata kabisa. Asemi siwezi kupata. Au siku hizi bana hawezi kusema Sina hela. Atasema siku hizi hatuna hela kabisa.
Na hiyo tumeambukizana kweli hiyo.
Sisi hatuna
Sasa ile ni hali ya kuambukizana.
Na wakati mimi nina hela.
Sasa wewe usipokuwa makini utajikuta ubongo wako na wenyewe unaanza kubuy ile idea, unaanza kununua kwamba kumbe kweli hatuna hela, kumbe haiwezekani, kumbe hichi kitu hakiwezekani. Kwa hiyo na wewe unaanza. Kwa hiyo ni kweli kwamba jamii husika inaweza ikakuambukiza wewe kuwa katika hali ya kukata tamaa. Na ndio maana ni muhimu sana kujua nani unaambatana naye kwenye mazungumzo yako.